Mambo, umependeza sana.
Poa. Asante.
Nani katengeneza muonekano wako?
Mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe? Au una designer hivi labda?
Kwa leo hapana, sijatumia designer.
Au si ndio?
Mimi mwenyewe.
Okay, pia watu wangependa kukufahamu hivi, mi naomba nitumie brand yako saa Miss Lake Zone ni nani kwanza?
Naitwa Angel Boniphace Kamugisha. Nina umri wa miaka 24. Ni mrembo wao wa kanda ya Ziwa. Naishikilia mikoa 6. Mpaka pale nitakapopata wa kumkabidhi kijiti hiki. Pia Miss Lake Zone, naweza nikasema pia Mwanza pia ni mshindi wa 3 wa Miss Mwanza. Kwa hiyo unaweza kaona nipo Lake Zone, nipo Mwanza, hivyo. Ndio.
Jimbo lina mbunge?
Ili jimbo bwana halina.
Acha.
Sure.
Jimbo lina mbunge?
Halina.
Okay, ni mbunge gani ambaye ungependa aje alimiliki jimbo? Unajua kuna mtu ile anatoaga zile factor zake kwamba bwana mimi napenda awe six pack hivi, sipendi wa kitambi. Kwa kweli imekaaje?
Awe anapumua tu.
Wana fursa hii vijana. Cliff Damian ni nyuma ya kamera pale, fursa hii wewe unapumua. Okay. Sawa. Tungependa pia kufahamu safari yako ya urembo.
Okay. Bwana, safari yangu mimi haikuwa nyepesi sana, pia haikuwa ngumu sana. Nilianza kushiriki kwa mara yangu ya kwanza kushiriki Miss, nilianza 2020, ambapo nilishiriki kwa influence za marafiki. Nilikuwa marafiki zangu wawili, naomba niwataje majina.
Okay.
Kuna Clement Oscar na Mariam Haji. Hawa watu bwana wabarikiwe popote pale walipo. Yaani Mwenyezi Mungu awabariki. Yaani waliniamini hata kabla mimi sijajiamini. Sio, unaelewa? Nakumbuka mimi nilikuwa napenda kufanya photoshoots. Yaani raha yangu ilikuwa ni kufanya photoshoot na kuja na posti kwenye page yangu, nimetulia nyumbani. Kwa hiyo akaniambia, unajua Angel, unafaa kuwa Miss. Nikamwambia mimi siwezi kwa sababu sina idea yote na haya mambo. Tofauti na wale watu ambao wanakuambia ni kwanza zamani kufanya kitu nikiwa mdogo. Mimi kikweli nisiwe muongo. Sikuwa nafikiria hicho kitu. Yaani nilikuwa nafikiria kitu kingine tofauti kabisa.
Kitu gani?
Sisi nilipokuwa shule nilikuwa natamani kuwa dancer.
Tutaizungumza pia, tuendelee pale tulipoishia.
Kwa hiyo wale watu bwana wakawa wananiambia, bwana Angel unafaa, na mimi sasa nikawa nawabishia. Baadaye nakumbuka kuna siku wa Miss Tanzania, page ya Miss Tanzania waliposti kwamba mwaka ile 2020 walibadilisha utaratibu. Kulikuwa hakuna mashindano ya mkoa, kwa kuna mashindano ya kanda ambapo wanakuja wanawafanyia usaili, alafu wakishapata watu ndo wanaenda kushiriki Miss, yaani wanaenda kuiwakilisha kanda. Basi kwa hiyo wakanitumia, ilikuwa ni poster ya ratiba kwamba inaanza kanda ipi na kuja ipi. Wakaniambia chukua form njoo shiriki. Basi mwisho wa siku nikachukua form. Lakini nilichukua form kwamba naenda kujaribu. Unaelewa? Nikachukua form. Baada ya kuchukua ile form nikaja kupata saa. Nyumbani nawaambiaje? Unaelewa? Nikawa naogopa, siwezi kusema nyumbani. Kichwa kile kosha nilikuwa naamini kwamba nikiwaambia nyumbani hawawezi kukubali, watanikatalia. Kwa hiyo mimi nilichukua form kisiri, nikajaza. Kwenye ile form kuna sehemu ya kuweka wadhamini. Nikatafuta tu watu pembeni, wakanijazia ile form. Baadaye nikarudisha, nikaanza kufanya ile na kasa ninajiandaa kwamba nakuja kwa ajili ya usaili. Lakini kabla walianza kanda ya kati nakumbuka, ambapo baada ya kanda ya kati ndio ilikuwa inakuja kanda ya ziwa. Ile kanda ya ziwa sasa kabla hawajafika huku corona ikawa imetokea, ndo akazuia mikusanyiko. Kwa sisi huku tukaambiwa tutaendelea lakini online. Kwa hiyo ikawa ni labda wanahitaji kitu, labda wanaambia tunataka muelezee project. Unaenda unarekodi, unatuma video ya project yako. Wanaambia sisi dakika 2, dakika 3. Labda tunataka picha ya kitu fulani, ya vazi fulani. Unaenda unafanya photoshoot, unatuma. Hivyo kwa nikawa nafanya hivyo, nafanya hivyo. Hapo sijaambia nyumbani. Alikuwa anajua ilikuwa ni dada yangu. Dada yangu ndo alikuwa anajua. Kwa hiyo namwambia dada yangu, nashiriki umisi. Dadangu ananiambia okay, kila la heri. Basi tumeenda hivyo, lakini mwisho wa siku ilifika hatua nyumbani wakajua. Sababu tulikuwa tunapostiwa kule kwenye page ya Miss Tanzania, Sasa kuna watu wakawa wanifahamu mimi, wanafahamu familia yangu, wanafahamu dada zangu. Wakaona mbona tunamwona mdogo wenu anashiriki umisi, sinaelewa. Mwisho siku wakawa wamefahamu. Walipofahamu kaambia yeye nashiriki basi. Lakini na 2020 niliishia nusu finali. Wakaja kutafuta wale watu 20 ambao wanaenda kambi ya Miss Tanzania, sikuwa nimechaguliwa. Kwa ile 2020 nika nimeishia hapo. Nika nimeachana na umisi. Lakini sasa kipindi kile baadaye nika natamani nirudi mwakani tena nishiriki. Sasa mwaka jana ile 2021 wakawa wameleta utaratibu wa zamani kwamba kuanzia ngazi ya mkoa, ngazi ya kanda mpaka taifa. Afu washindi wa kanda wanaenda kushiriki taifa. Basi mwaka jana ni alipo form za Miss Mwanza zilivyotoka kwamba tunaweza kuchukua. Kwanza kabla sijashiriki Miss Mwanza, nakumbuka kuna rafiki yangu aliniambia, unashiriki Mwanza wewe? Unajua Mwanza ilivyo wewe? Utaweza? Niambia, utatoboa Mwanza wewe? Huwezi kutoboa Mwanza, Mwanza pagumu. Nikamwambia sasa mimi siwezi kwenda kushiriki mkoa mwingine. Unatakiwa mkoa uliozaliwa, unaoishi ndio ushiriki. Akaniambia hamna bwana, huwezi. Nenda Musoma. Kweli kutokana na ile maneno yake kuna namna ilikuwa inaniingia uoga. Sasa nikamwambia sasa mimi niendeje Musoma wakati mimi niende Mara wakati nimeshachukua fomu ya Mwanza. Baadaye akaniambia, nikamwambia sikia, kama ipo ipo. Nilimwambia hivyo, nikamwambia kama sijapangiwa hata nikienda Mara siwezi kushinda. Acha. Basi nikatulia Mwanza. Kwenye mashindano, nikaenda mazoezi narudi nyumbani. Sema kipindi niko Mwanza bwana, kuna namna nilikuwa najiona nisumbua. Unaelewa? Kweli kuna muda ni kuna hiyo hali, kuna muda inakuja. Lakini pia kuna muda nikawa nasema hapa pagumu hapa. Unaelewa? Basi lakini tulikuja tukafanya mashindano ya Mwanza, Miss Mwanza tulifanya mwezi wa 8 kwa kama tarehe 29, 28 hivi kama sijasahau. Nikawa second runner up. Sikufurahia sana kwa sababu shida yangu ilikuwa ni kushinda. Lakini nilifurahi pia kuwa second runner up kwa sababu nilikuwa nimepata chance ya kwenda kushiriki kanda ya Ziwa. Walikuwa wanachukua wale washindi watatu waenda kushiriki kanda. Kwa hiyo nikaona kwamba niko top 3. Nina chance ya kushiriki Lake Zone.
Ulikuwa top 3 wa pili au wa tatu?
Nilikuwa watatu. Yeah. Nikasema kwani hapa bado mimi na nafasi ya kushiriki kanda ya Ziwa. Nisiwe na wasiwasi. Basi baada ya hapo wakaja ratiba ya Lake Zone ikatoka mwezi wa 10 kwamba ilikuwa kama tarehe 15 mwezi wa 10 tunaingia kambi ya Miss Lake Zone. Na kabla sijaingia kambini kuna mtu nilikutana naye, naomba nisimtaje. Nikaa naongea naye siku napiga naye story, nikamwambiaje? Akaniambia hivi, Angel, kuna vitu ukivifanyia kazi unaweza ukashinda Lake Zone. Nikamwambiaje, nitawezaje kushinda Miss Lake Zone wakati sijashinda Miss Mwanza? Nakumbuka nilimuuliza hilo swali. Akaniambia sio lazima mshindi wa mkoa wa Mwanza ashinde kanda ya Ziwa. Yaani ukifika pale mnaenda kuanza moja. Yaani wote mnakuwa sawa. Sasa mkirudi kwenye mikoa yenu ndo mnakuwa sasa kila mtu anarudi kwenye position yake. Lakini mkiwa huku kambi ya Miss Lake Zone wote mnakuwa ni washiriki. Akaniambia kuna vitu ukivifanyia kazi unachukua. Nikamwambia haya, nikamsikia tu. Lakini sio kama nilikuwa nimemwamini moja kwa moja. Nimuitikia tu nikamwambia tu sawa. Basi nitoka pale tukaingia Lex kambini, tulikuwa la Cairo, ndio tulikuwa tunafanyia camp ya Miss Lake Zone. Kwa hiyo huwezi amini mimi ni mtu fulani hivi ambaye na hasira za karibu. Kwa hiyo nyumbani walikuwa ni wananiambia jitahidi control hasira zako, hata mtu akikosea usi nanili. Afu ni ile nikishakasirika nalia, ni mwepesi wa kulia. Kwa hiyo nyumbani wananiambia jitahidi hizo tabia usizionyeshe huko. Kwa hiyo nashukuru Mungu sikuzionyesha Lake Zone. Yaani na nashukuru Mungu kambi ya Lake Zone sikuwahi kupata mtu wa kunikwaza. Yaani kunikwaza mpaka nifikie hiyo. Nashukuru Mungu ni watu wa Lake Zone tumeishi vizuri. Basi tumemaliza hapo. Tulihama la Cairo. Tukaenda Isamilo. Isamilo nakumbuka katika vitu kipindi niko Lake Zone nilivyokuwa nafanya. Kipindi niko Lake Zone nilikuwa nasali sana jamani. Mungu yupo.
Upako mwingi.
Nilikuwa nasali. Yaani asubuhi saa 12 ile tukiamka nasali.
Saa 9 usiku nilikuwa nasali. Alafu pia nikienda kulala lazima nisali. Kwa hiyo ninachoshukururu Mungu, roommates wangu ambao nilikuwa nao wote tulikuwa ni dhehebu moja. Kwa hiyo ile nikitaka kusali nawaambia tusalini, tunasali. Ila sema ile sala ya saa 9 nilikuwa nasali peke yangu. Nilikuwa nasali peke yangu. Kwa hiyo kwa dadangu ndo akaniambia unasali sala fulani, ukimaliza hiyo anza nyingine hii. Ananiambia hivyo. Kwa hiyo kipindi niko kule nilikuwa nasali sana. Nakumbuka siku ya finali tumetoka hivi tunaenda Malaika, nikaa na dadangu ananiambia basi tumeshafika huku.
Finali ilikuwa inafanyika Malaika.
Yes, finali ilifanyikia Malaika. Akaniambia sisi tumeshafika huku tunakusubiria tukuone. Nikamwambia nakuja. Akaniambia sasa sikia dogo. Napenda kuniita dogo. Aliniambia ninakuomba kila unapopanda stejini naomba unasali. Kama huwezi kusali unaona kwamba labda unasali ndefu au labda na mambo yanakuwa mengi, piga hata ishara ya msalaba. Nikamwambia haya bwana. Kwa hiyo nilifika siku ya finali, nimeenda pale, familia yangu ilikuwepo, walikuwepo familia yangu, mama yangu, dada zangu, wadogo zangu walikuwepo. Kwa hiyo kiukweli mimi mpaka naenda pale nilikuwa sitegemei kushinda. Pamoja na kwamba nilikuwa nasali sana nafanya. Yaani nilikuwa wanasema jinenee mema. Nilikuwa najinenea mema, lakini kuna muda unajua ile hali kibinadamu, kuna muda naona kabisa hapa hapana, Pastor Boy.
Kwa uoga fulani hivi.
Yaani kuna kale ka uoga, unajua mashindano bwana. Yaani nikaona Pastor Boy. Basi nashukuru Mungu tukafanya. Nakumbuka muda tulianza kujitambulisha kwa mikoa. Nakumbuka tulivyotambulisha sisi mkoa wa Mwanza. Hii niliongea nimeshika ile mic nilikuwa natetemeka, unaelewa? Yaani mpaka sauti mtu akisikia anajua kabisa huyu anaogopa. Lakini jinsi nilivyokuwa nazidi naenda pale nikaenda nazoea, nikaenda nazoea. Basi kila mtu kaonyesha alichokuwa amekiandaa kwa ajili ile siku. Maliza pale wakataja top 10, nikawepo. Nikashukuru Mungu. Kaingia top 5, nikawepo. Nimo. Nakumbuka nilitoa machozi ile walipotoa top 5. Alafu nikatetemeka. Kwa sababu nilipokuwa nimesimama, familia yangu nilikuwa naiona mbele yangu hivi. Yaani walikuwa wamekaa nyuma ya judges, unaelewa? Basi tukajibu maswali, tumeweza kujibu maswali, tukarudi. Sasa baada ya majaji wameshamaliza kila kitu, ikafika sasa ile hatua ya kutaja washindi. Walianza wakataja washindi wa mataji madogo madogo, si Miss Talent, Miss Top Model, wakataja wamaliza. Ikafika sasa ile top 5. Kila mtu anapewa alichostahili. Basi wametaja. Nakumbuka tulivyobaki watatu, kuna rafiki yangu alitushika mkono akasema, hey marafiki zangu tumeingia top 3. Yaani mpaka mdogo ananiambia hivyo, sikujibu chochote kile kwa sababu nilikuwa bado nawaza atakuwa mimi, atakuwa huyu, atakuwa huyu, si unaelewa? Basi tumemaliza pale, tumeita top 3 ile. Sasa tukawa tumebaki ule watatu, akaitwa yule mmoja, tukabaki wawili. Yaani nakumbuka sikuongea, nikamshika mkono wa rafiki yangu. Maana nilikuwa najua tutaenda pale chini tutaenda kushikana mikono. I say, hiyo ni moment nzuri.
Moment ambayo hutoisahau.
Siwezi. Yaani siwezi kuisahau. Kwa hiyo tulienda pale tukashikana mikono na rafiki yangu. Muda tumeshikana hivi, yaani nilikuwa natetemeka. Yaani natetemeka hivi, naogopa. Yaani nipo tayari kuyasikia matokeo, lakini pia naogopa kuyapokea matokeo. Kwa hiyo lakini pia rohoni nikaa nasema hata hapa nisiposhinda tayari mimi naenda Miss Tanzania, kwa sababu second runner up alikuwa ameshapatikana, kwa tubaki wawili. Pale ni either niwe mshindi au niwe first runner up. Kwa hiyo nashukuru Mungu, baadaye mwenyekiti wa Miss Tanzania alikuwa ndo alikuwa judge, chief judge. Akataja mshindi, akasema hao yule lopo tutataja mshindi, atakayebaki atakuwa first runner up. Basi wakanitaja mshiriki namba 3 ndio mshinda Miss Lake Zone. Kwa hiyo namba bwana, namba 3 ilikuwa namba yangu ya bahati mwaka jana.
Kwa namba ngapi?
Namba 3.
Kwa hiyo ukiona namba 3
Wow, nakumbuka vingi. Basi kwa baada ya hapo nikata nipata tiketi ya moja kwa moja kwenda kushiriki Miss Tanzania. Basi nimeshiriki Miss, baada ya saa kumaliza election nikaanza maandalizi ya kwenda Miss Tanzania. Safari ya Miss Tanzania haikuwa nyepesi.